Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii ni video ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Leo ni siku yao ya ndoa na hapa kama ambavyo unawaona wapo kwenye eneo la tukio kabisa. Hamisa akiwa na furaha kweli kweli. Hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi kwa sababu kwamba unaweza kaa na mwanaume unamlazimisha kwamba unaweza kaa na mwanaume unamlazimisha abaki na wewe, kumbe anakuazibia nyota. Akikubali aende tu ili wewe uumie, hata nyota kwamba hata nyota inafunguka. Unapata mtu sahihi. Mfano Mobetto chaka lake ni Aziz Ki, waliokuwa wengi walikuwa wanamchezea tu. Huyu akasema kwamba DJ, hebu cheza ule wimbo walosema hawaolewi kaolewa. Anasema rafu zidisha, zidisha chiki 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 awe. Huyu akaja akasema kwamba Allah wape masikilizano ya Rabi, kwa sababu kwamba amin wajina wangu Allah amepokea. Hivi jamani, huyu kameramani katoka nchi gani? Tangu heka heka za harusi picha sio classic kabisa. Kwa sababu kwamba Allah kufanyie wepesi katika maisha yako ya ndoa. Kwa sababu kwamba Aziz Ki akawazidi wote. Nguo nishapata ya Hamisa, bado future husband tu. Fungate yenyewe washafanya mwaka jana tayari. Mashallah, Aziz Ki anafurahi, anaonekana kwamba ana furaha, anaonekana kabisa hadi raha. Basi hapo kuna watu roho zinawakereketa. Raha walai, naona mie Mama Mobetto ye kwake heri ashazoea. Kwa sababu kwamba mwili umenisisimka jamani, da, hongera sana Hamisa, ikawe heri. Anasema kwamba sijawahi ona sura kwa sababu kwamba nguo nishapata bado mume. Naisubiria hiyo tarehe 19 jamani, watu watakavyopendeza. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ukioa ni raha sana isee. Sijui nacheka nini lakini na furaha sana mpaka raha, lakini mbona simuoni Aziz Ki na naona mdomo tu, ila wamependeza. Mashallah, mashallah, ikawe heri. Mama yangu, Mungu akutangulie. Uzuri wake sasa umekamilika Hamisa wetu. Kwani Aziz Ki jamani hajamuona Nifa? Kwa sababu kwamba karibu sana shemeji yetu Hamisa akapendeza bwana, tuacheni uchawi na uzandiki. Hongera sana Shogile. Jamani, nasemaje? Kwa sababu kwamba mashallah, Allah watangulie kwenye hili safari hii kwamba safari hii akawe na nyie mwanzo mpaka mwisho wa pumzi zenu. Nasema kwamba sasa kazi ianze isee. Yakaja akasema yakasa pia kwamba ila Hamisa bwana kavunja rekodi katika mastaa wote hapa Tanzania. Dada ana nyota hatari. Mwezi huu ni wa ndoa tu. Anasema kwamba Hamisa ndoa yake ikadumu milele. Yakasa pia kwamba kaweza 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 tena. Hongera sana Hamisa kutuheshimisha mishangazi. Leo watoto 2000 walale. Anasema leo ni siku yetu sisi mashangazi. Misa wetu kivutio chetu, tunakutakia ndoa njema. Anasema kwamba na huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba au kualikwa Wolper so tulia. Yakasema kwamba Mungu akawe nguzo kwake katika hili ameweza. Hii dunia anayoingia ina kila aina ya vitu. Ina furaha, ina karaha, ina maudhi, gubu na mengine mengi sana. Lakini ukimweka Mungu mbele au ukamkabidhi awe mlinzi wako wa maisha yako, anasema kwamba hawatapungukiwa na chochote daima. All in all, anawatakia ndoa njema. Ameweza sana, mashallah, so happy for this girl. Huyu akasema kwamba lazima waachane tu, ndoa chawi hawa. Jamani, chuchu zinaniwasha mno, ni Zania Zuchu. Sasa kwamba yani dada, unaonaje kwamba yani dada unaona jana kwamba unaona jana umefurahi sana kuolewa, huenda unajua changamoto za kulea watoto bila baba. Mungu akubariki sana, maana inaonekana maneno yako yanatoka katika ndani ya moyo wako na sio ya kinafiki. Hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Hamisa.
Unasumbuliwa na tatizo la uzazi, karibu sana tukuhudumia. Okay. Tumefurahi sana, kupendwa ni raha sana. Tunamkaribisha kwenye hili chama Tamba Hamisa. Kijana wa watu alikuwa anatulingishia mapaji yake, ila ulivo pita nayo. Anasema hata akikunja bukta inapwaya. Yakasa pia kwamba sawa, sawa, ila mke wa Mwijaku leo atalala sebleni, maana Jaku Boy lazima akorome usiku mzima. Yakasa kwamba mkaribishe kweli, maana huku ni no maigizo, ni real life na hadi kwelikweli. Aziz Ki mpila utawale na mke achukue. Anasema kwamba wenye nchi yetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania 2 Burkina Faso 0, mchezo bado haujaanza. Akafata pesa tu hapo, hakuna chochote alichokifata. Zikiisha pesa kwa Aziz Ki anakimbiwa huyo. Anasema ni mwendo wa Kasongo weo. Akasema kwamba Jux na Hamisa wamewakilisha vyema taifa letu, safi sana. Yakasema pia kwamba Mungu amjalie ndoa ikadumu. Dada akayaoga sana matusi na dharau, lakini leo Mungu kamheshimisha. Mwanamke mzuri sana Hamisa, dunia yenye duara lake. Alo, yakasema kwamba ikawa heri kwake. Asante sana Wolper. Wow, congratulations Hamisa, ubarikiwe sana mtu mwenye roho yako. Nataka kujua jamani, kwani mama mkwe alikuwa hajui mtoto anaoa au wazazi? Hebu acheni bwana, wazazi hebu acheni bwana kuzuia baraka za watoto wenu.